Habari, kwa majina ninaitwa Peter Samuel Mwakibuti, na siku ya leo ningependa kuzungumzia product ambazo ziliingia nchini kwetu kutoka China na kutoka Uarabuni. Product hizi hazikuingia kwa nia mbaya kama ambavyo watu wanazizungumzia, lakini zilipofika matumizi yake sisi wa Tanzania ndio tumeshindwa kuelewa. Sisemi tu wa Tanzania, hata Afrika kwa ujumla nimechunguza, wengi wanaitumia ndivyo sivyo, na mwisho wa siku inakuwa matokeo yake ni tofauti na ambavyo walitazamia. Product ya kwanza ni hii hapa ambayo wengi mtakuwa mmekutana nayo huko mjini, mmekutana nayo madukani, mmekutana nayo popote kwa marafiki na majamaa. Hii ni dawa ya mbu ya kuchoma. Ni dawa ya mbu ya kuchoma. Lakini uchomaji wake sasa ndipo hapo ambako tunakosea Watanzania na Afrika. Hii dawa wengi waliokutana nayo wanaichoma kwa kutumia mkaa. Hii haikutengenezwa kwa ajili ya kuchoma kutumia mkaa. Sasa angalizo moja napenda nilitoe kwanza mapema, kwa sababu ninajua kuna watu watanipinga kwamba bwana, tumekuwa tunatumia mkaa na inafanya kazi vizuri. Ni kweli ukitumia mkaa inafanya kazi vizuri, lakini unatakiwa unapotumia mkaa ukichoma kwanza moja, usikae ndani, kwa sababu ukikaa ndani kama una matatizo ya harufu kupata mafua, utapata mafua. Ukikaa ndani pia sio nzuri kwa afya yako. Kutumia mkaa inaungua, inaichoma kabisa kabisa, tofauti na ambavyo ilidesainiwa kuchomwa. Kuonyeshe, kwa sababu hii ilitengenezwa ukichoma hichi kinani kinaungua chote, kinateketea, kinabaki majivu, ambavyo sivyo ambavyo ilidesainiwa. Kwa ule moshi ambao unatoka unakuwa ni moshi wa hiki kikaratasi. Ili itengenezwe itumike, isitoe moshi wowote wala harufu yake wewe binadamu usiisikie. Sasa unaweza kutumia mkaa, lakini moja, usikae ndani. Pili, ukishaichoma moshi ukiisha, hakikisha unakung'uta kitanda chako, unakung'uta kama ni sebuleni makochi, unafagia chini kuondoa wale mbu wote nje ili kwamba wasiamke, kwa sababu ukitumia mkaa inachokifanya inaisha haraka, mbu wanalala. Watakapolala inaisha, kwa sababu kikishateketea hiki ndio mwisho. Wale mbu watakapokuja kupata nguvu, wanaamka na nguvu mpya, wanakutafuna, na mwisho wa siku usingizi wako unakuwa wa shida, unapata tabu sana. Sasa ni ili designiwa kwa njia gani? Wengi tukienda kununua, unanunua hivi kwa shilingi 1000 ama anachukua hizi mbili kwa shilingi 2000, haina maelezo. Lakini katika kiboksi chake hiki ina maelezo ya namna ya kuitumia na jina lake tu hapo unaweza kusoma, imeandikwa kwamba ni electric mosquito mat, ilitengenezwa kuchoma kwa kutumia umeme. Sasa ni namna gani unachoma kwa kutumia umeme? Unatakiwa kununua mashine zake za kuchomea. Ziko za aina nyingi, utakutana nazo mjini, ziko za aina nyingi nyingi za tofauti tofauti. Kuna hii hapa, hii ya saizi ya kati tunaita, na kuna hii hapa tunaita kubwa, na kuna hii hapa tunaita ndogo ya saizi ya mwisho kabisa. Hii hapa. Sasa kwa nini zinatofautiana? Kuna kubwa, kuna saizi ya kati na kuna ndogo. Ni kwamba hii ndogo ili designiwa kwa chumba ambacho ni kidogo, maana yake bedroom unaweza ukatumia hiki, lakini pia kimewekwa kidogo pia kutokana na bei, uwezo wa mtu mfukoni kwake, lakini kinafanya kazi vizuri kabisa kwa chumba ambacho ni kidogo. Na saizi inayofuata ni saizi ya kati, maana yake ni chumba cha ukubwa wa saizi ya kati, labda futi 12 na kuendelea, hata kwa sebuleni kinafaa. Alafu kuna hiki kikubwa, kikubwa hichi kimedesigniwa kwa ajili ya sitting room. Unaweza kukiwasha sitting room kikasambaza harufu yake ile ikaenda mpaka dining, ikaingia mpaka jikoni, lakini wewe harufu yake hautoisikia. Narudia tena, imedesigniwa kwamba harufu yake hautoisikia. Anayesikia ni mbu na waingii na wadudu wengine Watambaao na wanaoruka. Pia kuna hii ambayo imedisainiwa pia kwa ajili ya kutumia maji. Maji yake yako ni tofauti, kuna yayo ya blue, kuna ya hivi. Zote hizi zinatumia umeme. Unachomeka kwenye umeme, unawasha, inafanya kazi. Sasa ningependa nizungumzie ni namna gani ambavyo utaitumia basi kuanzia hii ndogo. Ukisoma kwenye boksi hapa imeandikwa masaa 12. Inatakiwa kudumu masaa 12, si chini ya hapo. Na ina uwezo wa kukaa kuanzia usiku mpaka asubuhi ili iweze kufanya kazi vizuri. Sasa unapochoma na mkaa ichukui hata nusu saa, imeshaisha, na madhara yake mbu baadaye wanaamka wanakutafuna. Sasa ukinunua hii mashine, unafungua hii dawa yako kama ambavyo tunafunguaga, ndani utakikuta dawa kama hii hapa, ikiwa yote blue, maanake haijatumika. Hapa unaona ina blue na weupe weupe, maanake nilifanyia testing nikaitumia. Unachukua mashine yako ile, ina nafasi hapa ya kuiweka, unaiweka hiyo dawa yako. Ukishaweka unachomeka kwenye extension ama popote ambako unatumia wewe kuchajishia simu au kuchomeka TV, unawasha kitaa kitawaka hapa. Kisha waka, baada ya dakika 10 chumba chako kiko vizuri kabisa kuingia kulala. Unaingia kulala bila kuizima, unaiacha asubuhi, ukiamka unaizima, jioni ukirudi unabadilisha hii dawa, unaweka nyingine mpya, unawasha, unatumia. Na namna hiyo hiyo ndivyo inavyofanya kazi kwa hii ya saizi ya kati, na yenyewe ni hivyo hivyo. Unaweka hapo dawa, unachomeka kwenye extension cable, unawasha. Alafu baada ya dakika 10 na yenyewe mambo ni hivi, unaingia ndani kulala mpaka asubuhi, hamna mbu, hauhitaji neti, huhitaji chochote, wala harufu hutoisikia. Na kwa hii kubwa nayo ni hivyo hivyo, unaweka hapa dawa. Sasa tofauti yake na hii kubwa, hii kubwa kwa ndani hapa ina space kubwa, kwa hiyo unaweza ukazibebanisha hata tatu ukaziweka. Kazi yako ikawa kuwasha switch na kuzima kwa muda wa siku 3, usibadilishe. Lakini na utakapoitumia utajuaje kwamba imeisha? Ikiisha hichi kidawa kinabaki kuwa cheupe kabisa. Ule blue blue huu ndio dawa yenyewe, inaondoka yote, kinabaki kuwa cheupe, au hata kama kimebaki blue kidogo, maana yake kimeisha. Badilisha, weka chingine. Usifanyie ubaili kwa sababu kimebaki na blue blue kama hichi cha kwangu ukakirudia tena, hapo itakula kwa mbwa, watasinzia, watu unani vizuri, watakutafuna. Hii ya maji ambayo inatumia maji ni nzuri zaidi. Mimi napendekeza hii kwa watu ambao wanaona uvivu kununua nunua hizi, na wengine hizi wanadai kwamba zimeshuka nguvu. Sasa wewe chukua hii ya maji. Hii ya maji ina uwezo wa kudumu zaidi ya miezi miwili kama utaiwasha usiku na saa 12 jioni giza linapoingia na kuizima asubuhi. Ina uwezo kukaa zaidi ya miezi miwili, maanake ni siku 90 imedisainiwa. Kwa hiyo ni zaidi ya miezi miwili inaweza kukaa. Unaweza kukutana na hii ama ukakutana maji yake yako hivi. Mashine za kutumia hii ziko tofauti tofauti. Kuna hii au unaweza ukatumia hii ya size ya kati ambayo ina namna mbili ya kutumia. Unaweza kutumia hichi kidonge chake ama ukanunulia maji. Haya maji unafungua kwa hapa nyuma, unafunga, inakuwa kama hivi, unafunga hapa nyuma, au unaweza kununua hii ya size ya kati ukanunua na maji yake ukaweka kwa hapa, ukafunga, ukaikaza, hapo umemaliza. Unachomeka kwenye umeme, unawasha, mambo ni hivi. Tena hii nyingine ambayo nilisema ziko ambazo zinatoka Uarabuni. Hii imetoka Uarabuni, ila utendaji wake kazi ni inafukuza mbu, inafukuza mende, inafukuza wadudu wote watambaao na wanaoruka pia.
Sasa hii yenyewe iko kwa mfumo wa udi, maanake hii ni rahisi zaidi kuichoma kuliko nyingine. Hii unaitoa tu unawasha. Sasa hii yenyewe inatoa moshi. Kama ule moshi wake wewe unakupa shida, usipate shida. Hautaki kufunga hata madirisha yako. Unaweza kufungua madirisha ukaacha mlango wazi. Dawa hii inafanya kazi vizuri kabisa. Harufu yake ni nzuri kwa vyumba ambao sisi tunakaa ghetto, inaweza kutumika kama perfume ya nyumba. Kwa hiyo unaiwasha kwa siku, harufu yake inakuwa hapo ndani, na harufu yake inaweza kudumu kwa muda wa siku 3 kwa vyumba ambavyo kama unatoka asubuhi unafunga, inaweza kudumu siku 3 harufu yake kwa hii moja tu. Sasa nitaanza kuzungumzia bei kwa hapa. Hii hapa kwa madukani kinauzwa hichi kimoja shilingi 100, dukani shilingi 100, lakini ukikutana mtaani watakuuzia hichi maanake box kizima shilingi 3000. Ndivyo ambavyo utakapouziwa. Sasa ni kutegemea na uko mkoa gani. Usije ukaenda mkoani kwako ukakuta inauzwa 4000 kama kule kwetu Arusha, ukashangaa ukabaki kunirudia alisema inauzwa hivi tumeziona. Hizi zinapatikana Dar es Salaam. Kwa hiyo ambao wanapeleka mkoani wanasafirisha, na maana wanakuuzia kwa bei ghali. Kwa bei zake kwa Dar es Salaam hii hapa ni shilingi 3000. Nikimaliza kuelezea nitakwambia zinapatikana wapi. Hii hapa inauzwa shilingi 10,000. Maji yake ni shilingi 5,000, kichomeo chake shilingi 5,000. Jumla ni shilingi 10,000. Na vinauzwa tofauti tofauti ukihitaji. Hii hapa inadumu siku 90 kama utawasha saa 12 jioni ukazima saa 12 asubuhi au saa 1 muda ule ambapo kumepambazuka. Hii nayo inauzwa pamoja na hii, zinakuwa ziko complete. Ni sawa na ile nyingine, inauzwa shilingi 10,000 mpaka 12,000 kutegemea na hapo ulipo. Msingi kwamba ongea na anayekuuzia, kama kaanza juu akushushie, lakini inauzwa 10,000 mpaka 12,000. Hii maji yake kupata ya hivi inakuwa kidogo ni ngumu kwa sababu inauzwa iko imefungwa pamoja na hii, lakini kama maji haya yameisha, una uwezo wa kununulia tu maji ya hii nyingine ambayo yako kwa shilingi 5,000 ukaweka. Kwa hiyo hii inadumu muda mrefu zaidi. Kama hizo unaona ni ngumu kwako, unaweza kununua hizi ambazo ndio zimeenea mtaani popote pale, watu wanazijua, zinazungumziwa. Hizi zinauzwa kwa madukani kwa huku Dar shilingi 100, na kipakti hivi zikiwa 15 kule Kariakoo na mitaa mingine ni shilingi 1,000. Kiboksi chake kinauzwa ni shilingi 2,000, lakini kwa mikoani ni zaidi. Kwa kule Arusha hiki kinauzwa 200 mpaka 400, hichi kimoja 200 mpaka 400. Kichomeo hichi kikubwa nacho cho ni uongee na mtu akuuzie ni shilingi ngapi atakuuzia, lakini ni shilingi 6,000 7,000 kupanda juu. Sasa ni wewe na machinga wako atakapokuuzia, na kupatikana kwake kidogo zinakuwa adimu, ndio maana zinauzwa bei ghali. Kichomeo hiki kidogo hiki ni shilingi 4,500, 5,000, kutegemea pia na unapoongea na anayekuuzia. Sasa zinapatikana wapi hizi zote? Ukihitaji hizi product kwa bei ya jumla na rejareja, zote hizi ukihitaji kwa bei ya jumla na rejareja, wasiliana na mimi. Wasiliana na mimi, namba zangu zinapita hapo chini, nitakuelekeza wapi zinapatikana, ama nitakuagizia uliopo mkoani, mzigo wako utakufikia. Ukishafikia mzigo wako, tutaangalia namna tunalipanaje. Pia kwa bei ya jumla, sitokuuzia kwa rejareja. Karibu sana. Hivi vyote vinapatikana katika Kibuti Stationery. Location ni Kariakoo Machinga Complex. Namna ya kufika, wasiliana na mimi itakuwa rahisi zaidi. Kwa wale ambao mliopo Dar es Salaam, mzigo mkubwa kuanzia pakti 10 nitakuletea mpaka ulipo. Zote, inajalisha unachukua nini. Kama ni hizi pakti 10 nitakuletea popote pale Dar es Salaam. Kwa hizi hapa hizi ukichukua pakti 10 nitakuletea kuanzia pakti 30 nitakusafirishia bure kwa gharama zangu. Kwa wale ambao mliopo mkoani. Kuanzia box 30, kuanzia hizi pakti 30, vichomeo kuanzia vichomeo 10 Vyovyote, kiwe hiki kikubwa, kiwe kile kidogo, kuanzia vichomeo 10 na kusafirishia kwa gharama zangu mwenyewe. Wewe unapokea mzigo wako, unalipia kwa bei ya jumla. Production. Ingia YouTube, ingia Insta, ingia WhatsApp, kote tunapatikana. Sorry, WhatsApp mpaka nikutumie link ndio uweze kujoin. Unaweza kutumia namba zangu za Voda tukawasiliana kwa njia ya WhatsApp, lakini kwa wale wa mitandao mingine Insta kote tunapatikana. Andika tu Mwakibuti Production au search Google Mwakibuti Production, utaiona pale Mwakibuti Production. Ingia ndani, tuna huduma nyingi sana ambazo zinatolewa na Mwakibuti Production ambazo unaweza ukahitaji, mbali na dawa za mbu. Dawa za mbu ni ya ziada tu, lakini kuna ambazo taaluma ambazo tumesomea ziko pale zinapatikana. Hii nimeona nizungumzie, maana watu wanatumia ndivyo sivyo, wengine imewaletea madhara. Kama mimi nilikuwa naletea mafua, hii ilikuwa naletea mafua hatari, lakini nilipoisoma box nikajigundua kumbe mimi mwenyewe ni mjinga, sikusoma maelekezo, nikakimbilia hii nikaiwasha na mkaa, ikiisha naweka nyingine usiku, mbu ananitafuna usiku, naamka nawasha tena nyingine, lakini nikiamka asubuhi mafua yake, nilipata tabu sana. Na ndio maana nimeona nikuelimishe ili na ujifunze namna ya kutumia hii. Asante kwa kuangalia. Enjoy.